Na mtazamaji, kiongozi na yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kufichua siri hii, ambapo amesema kwamba wale viongozi wa Azimio la Umoja ambao waliweza kupokonywa walinzi wao wakati wa maandamano ya Azimio, amesema kwamba viongozi hao wataweza kurejeshewa walinzi wao endapo tu wataweza kusitisha maandamano ya Azimio la Umoja baada ya miezi 3. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua ambaye amezungumza siku ya leo, amefichua kwamba wale walinzi ambao walikuwa wanalinda wale ambao ni viongozi wa Azimio la Umoja wataweza tu kurejea kazini ama wataweza kurejeshwa maeneo yale endapo tu muungano wa Azimio la Umoja utaweza kusitisha maandamano. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua, ameweza kuwatetea maafisa wa usalama akisema kwamba maafisa wa usalama wako na haki ya kuweza kujilinda, na kwa hivyo yeyote yule ambaye alikuwa anakabiliana nao basi lazima maafisa wa usalama wangeweza kukabiliana na yeye. Lakini naibu rais Rigathi Gachagua amesema kwamba wale viongozi ambao waliweza kupokonywa walinzi wataweza kurejeshewa walinzi baada ya miezi 3 endapo tu muungano wa Azimio la Umoja utaweza kusitisha maandamano. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo tuliweza kushuhudia baadhi ya magavana na pia viongozi wakubwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wakiweza kupokonywa walinzi, lakini naibu rais Rigathi Gachagua anasema kwamba sasa walinzi hao wataweza tu kuweza kurejelea kazi zao kwenye maeneo yale endapo tu muungano wa Azimio la Umoja utaweza kusitisha maandamano.